I&M Bank, tuko upande wako.
Salamu za pole na pongezi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kutoka kwa watetezi wa haki za binadamu pamoja na asasi za kiraia Tanzania. Wadau wa sekta ya asasi za kiraia, watetezi wa haki za binadamu, tunapenda kutoa salamu za pole kwa rais wetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kutokana na kifo cha aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli. Aidha, kwa pamoja tumeendelea kuungana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na viongozi wengine wa serikali na Watanzania wote kwa ujumla katika kuomboleza kifo cha hayati Rais Magufuli. Wakati huo huo, tunapenda kutumia fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Samia Suluhu kwa kupata nafasi ya kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hayati Rais Magufuli kwa jitihada kubwa alizozifanya katika kuleta maendeleo, kupiga vita rushwa na ufisadi, kuboresha miundo mbinu, kuboresha huduma za jamii, kuweka nidhamu ya utumishi wa umma na kadhalika. Tunatambua kuwa tangu mwaka 1995 alipochaguliwa kuwa mbunge na baadaye kuteuliwa kuwa naibu waziri katika wizara tofauti na baadaye pia katika nafasi ya urais, Hayati Rais Magufuli alikuwa mstari wa mbele katika kupinga rushwa na kuleta uwajibikaji katika idara za umma. Aidha, hayati Mheshimiwa Rais Magufuli alijitahidi kwa kiasi kikubwa kupigana vita dhidi ya umaskini na kuboresha miundombinu. Tunatambua kuwa kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 kulikuwa na kilio kikubwa cha wadau wa asasi za kiraia kuhusu mambo kadhaa ikiwemo kukosekana kwa uadilifu katika sekta za umma, utawala wa sheria, katiba mpya, haki za binadamu, umaskini miongoni mwa jamii, changamoto katika sekta mbalimbali kama vile elimu, afya, miundombinu na nishati. Hayati Rais Magufuli alijitahidi sana kupunguza kwa kiasi kikubwa changamoto hizi, pamoja na kwamba zipo changamoto ambazo zilikuwa zinaendelea kufanyiwa kazi hadi umauti unamkuta. Kwa mujibu wa taarifa mbalimbali ikiwemo ilani ya uchaguzi ya asasi za kiraia, yafuatayo ni baadhi ya mambo muhimu yaliyofanyika au kukamilika katika kipindi cha uongozi wake katika kukuza uchumi kitaifa.
Kuendelea kuboresha utoaji wa upatikanaji wa elimu kwa watoto, utoaji wa elimu bure katika ngazi ya elimu msingi na hatua ya kupongezwa. Kuongezeka kwa vituo vya afya, zahanati na hospitali kutoka 7,014 mwaka 2015 hadi 8,446 mwaka 2020. Kuongezeka kwa viwango vya upatikanaji wa dawa muhimu katika vituo vya kutolea huduma za afya kutoka asilimia 42 ya mahitaji mwaka 2015 hadi asilimia 94.5 mwaka 2020. Kukua kwa wastani wa pato la mwananchi kutoka shilingi 1,968,965 mwaka 2015 hadi shilingi 2,458,496 mwaka 2018, na pato la taifa limeongezeka kwa wastani wa asilimia 6.9 kwa mwaka. Kuboresha miundombinu ikiwemo miundombinu ya nishati kama vile umeme wa mto Rufiji, barabara, reli, viwanja vya ndege na bandari. Haya yamefanyika kwa lengo la kurahisisha biashara na shughuli nyingine za kiuchumi kufanyika kwa urahisi na haraka. Kuimarisha biashara kwa wafanyabiashara ndogondogo, yaani wamachinga na mamalishe, kwa kuwaongezea unafuu wa kulipa ushuru wa shilingi 20,000 kila mwaka. Hali hii imechangia pia kurasimisha biashara hizi na kuongeza usalama wao ukilinganisha na hapo awali walipokuwa hawatambuliki na kunyanyasika sana. Kufufua shirika la ndege la serikali ATCL.
Kwa kununua ndege mpya kwa fedha taslimu. Hii ni hatua muhimu ambayo itatanua wigo wa Watanzania kufanya biashara nje na ndani ya nchi pamoja na kupanua sekta ya utalii nchini. Kudhibiti mianya mingi ya wizi na utoroshwaji wa mali na rasilimali za taifa kama vile madini. Jambo hili limepelekea ongezeko la pato la ndani la taifa, na kwa mfano katika kipindi cha miezi mitano ya kwanza ya mwaka 2018-19 Julai mpaka Novemba, makusanyo ya ndani ikijumuisha na mapato ya halmashauri yalifikia shilingi trilioni 7.37 sawa na asilimia 88.9 ya makadirio ya shilingi trilioni 8.30 katika kipindi hicho. Mapato yameendelea kukua mwaka hadi mwaka kutokana na hatua stahiki zilizochukuliwa. Kuongezeka kwa mapato yasiyo ya kodi kutokana na kuimarishwa kwa ufuatiliaji kwenye taasisi, mashirika na kampuni kulikoiwezesha serikali kupata michango na gawio stahiki kutoka kwenye uwekezaji wake. Kuimarika kwa matumizi ya teknolojia katika ukusanyaji wa maduhuli kwenye wizara na idara zinazojitegemea kupitia mfumo wa kielektroniki wa ukusanyaji wa mapato uitwao Government Electronic Payment Gateway, ambao kati ya Julai 2017 hadi Novemba 2018 jumla ya taasisi za serikali 325 zinatumia mfumo huu kukusanya maduhuli. Kwa mujibu wa taarifa mbalimbali, kumekuwa na ongezeko la upatikanaji wa umeme kutoka megawati 1308 mwaka 2015 hadi megawati 1602.32 mwaka 2020. Pia usambazaji wa umeme vijijini umeongezeka kwa kiasi kikubwa kutoka asilimia 16.4 mwaka 2015 hadi asilimia 67.1 mwaka 2020. Kuimarisha juhudi za kutokomeza vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto na wazee. Kutunga sheria ya msaada wa sheria ya mwaka 2017 ilikuwa ni moja ya hatua kubwa kuhakikisha serikali, asasi za kiraia na wadau mbalimbali wa haki za binadamu wanachangia katika kulinda na kutetea haki za binadamu. Uwepo wa utayari miongoni mwa wizara na idara mbalimbali za serikali kukutana na wadau wa sekta na AZAKI na kushirikiana nao kupunguza changamoto mbalimbali. Moja ya mikutano muhimu ni mkutano wa Januari 2021 uliokutanisha wadau wa AZAKI na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, na uliibua mambo mengi ya kufanyiwa kazi. Mikutano ya kila mwaka ya wakurugenzi ya AZAKI ambapo wageni rasmi wamekuwa ni mawaziri.
Unanipata? Pongezi kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kufuatiwa kuapishwa kwa Rais wa awamu ya sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi wadau wa sekta ya asasi za kiraia tunapenda kutoa pongezi zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Tuna imani kubwa naye kwa utendaji wa kazi uliotukuka katika kipindi chote cha uongozi wake katika nafasi mbalimbali alizowahi kushika huko nyuma. Itakumbuka kuwa Mheshimiwa Rais Samia amekuwa mdau mkubwa wa sekta ya asasi za kiraia. Kabla ya kuingia katika siasa, aliwahi kufanya kazi kwenye shirika la Association of NGO Organization huko Zanzibar, kwa kifupi ni ANGOZA, pamoja na World Vision. Na baada ya kuingia katika nafasi ya juu serikalini, mara kadhaa amekuwa mstari wa mbele kushiriki katika makongamano, mikutano mbalimbali ya asasi za kiraia pamoja na taasisi za kiserikali. Haya yote ni baadhi tu ya mambo yanayoendelea kutupa imani kubwa sisi kama asasi za kiraia katika nafasi yake mpya kama rais wetu, na kwamba yeye ni mmoja wa viongozi wanaojua vyema sekta ya asasi za kiraia. Mnamo mwaka 2014, wakati wa mchakato wa kuandaa mapendekezo ya katiba mpya, Mheshimiwa Samia akiwa naibu mwenyekiti wa Bunge la Katiba alikuwa mstari wa mbele kuongoza majadiliano kati ya wananchi na wabunge wa katiba na wadau mbalimbali ili tuweze kupata katiba bora, ambapo kadhaa alishiriki mikutano mbalimbali ikiwemo ile iliyoandaliwa na wadau wa sekta ya asasi za kiraia. Katika nafasi mbalimbali alizoshika, Mheshimiwa Rais Samia amekuwa pia ni mstari wa mbele kufanya kazi na wadau wa asasi za kiraia katika kuhakikisha mambo mbalimbali muhimu kwa jamii yanatekelezwa. Miongoni mwa maeneo muhimu aliyosimamia moja kwa moja ni pamoja na uboreshaji wa vituo vya afya na huduma za afya, huduma za maji maarufu, mfano mkubwa ni kampeni maarufu ya kumtua mama ndoo kichwani, kuboresha hali ya lishe kwa wakina mama wajawazito na watoto chini ya umri wa miaka 5, vijana balehe na wazee, na kuzindua mradi mkubwa wa utokomezaji wa unyanyasaji wanawake na watoto masokoni. Pia amekuwa akipambania kumuinua mwanamke kiuchumi pamoja na kuwa mlezi wa mabaraza ya kuinua wanawake kiuchumi katika ngazi ya taifa mpaka kwenye kata. Mwaka 2016 Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Mheshimiwa Ban Ki-moon alitangaza kuanzishwa kwa jopo kuu la masuala ya uwekezaji la uwezeshaji wa wanawake kiuchumi. Ilikuwa ni jukumu la kuhamasisha hatua madhubuti za kuchukua katika kuleta usawa wa kijinsia, kutoa mapendekezo mahususi ya utekelezaji wa malengo endelevu, haswa lengo namba 5 la kufikia usawa wa kijinsia, na kuwawezesha wasichana na watoto na kufikia usawa wa kijinsia, kuwezesha wasichana na watoto, na lengo namba 8 la kuinua mustakabali wa kukuza uchumi na kuhakikisha ajira stahiki za kudumu. Aidha, Katibu Mkuu Mheshimiwa Ban Ki-moon alimteua Mheshimiwa Rais Samia akiwa makamu wa rais kuwa mjumbe wa jopo kuu la viongozi wa dunia kama mwakilishi wa nchi za Afrika. Hivyo Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Rais Samia anaelewa kwa mapana sana masuala haya, ndiyo kilio cha watoto, vijana na wanawake katika nchi. Si hivyo tu, Mheshimiwa Rais Samia ameshiriki katika makongamano mengi yaliyoandaliwa na asasi za kiraia kwa lengo la kujadili, kuboresha upatikanaji wa haki za makundi mbalimbali katika jamii kama vile haki za wanawake na watoto. Katika nafasi mbalimbali alizoshika, hata katika nafasi yake ya makamu wa rais, amekuwa akishiriki katika makongamano mbalimbali, mfano makongamano ya wanawake na makundi mengine katika jamii. Miongoni mwa mikutano iliyoandaliwa na Azaki aliyopata kuhudhuria ni pamoja na ushiriki wake wa karibu kabisa mnamo tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2021 aliposhiriki katika maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani ambayo iliandaliwa na asasi za kiraia ya Taasisi ya Mwanamke na Uongozi. Lakini pia Mheshimiwa Rais mnamo tarehe 4 Machi mwaka 2021 alishiriki mkutano ulioandaliwa na Chama cha Waajiri nchini ambao ulikuwa una lengo la uzinduzi wa mtandao wa wanawake na viongozi bara la Afrika. Maadhimisho pia alishiriki mkutano wa uzinduzi wa mtandao wa wanawake viongozi bara la Afrika mwaka 2020, lakini pia alishiriki kwenye tamasha la mtandao wa kijinsia mwaka 2019, mkutano mkuu wa wanachama cha wanasheria wanawake Tanzania TAWLA mwaka 2018, lakini pia mwaka 2017 pia alishiriki tamasha la jinsia ambayo iliandaliwa na TGNP mtandao, maadhimisho ya siku ya watetezi wa haki za binadamu Tanzania mwaka 2017 ambayo iliandaliwa na mtandao wa utetezi wa haki za binadamu Tanzania, na mikutano mingine mingi ambayo rais wetu ameweza kushiriki. Katika ushiriki wa mkutano ya Azaki na kutoa ushirikiano kwenye kazi mbalimbali zilizoandaliwa na asasi za kiraia, tunapata tumaini na nguvu kubwa ya kuimarishwa utoaji wa huduma mbalimbali za jamii kupitia asasi za kiraia.
Naendeleza alipoishia mwenzangu kuonyesha maeneo ambayo tunategemea kufanya kazi na Mheshimiwa Samia Suluhu, rais wetu. Yafuatayo ni baadhi ya mambo muhimu yaliyofanyika au kukamilika katika kipindi, sorry, ni wapi? Nipe.
Sawa. Yafuatayo ni baadhi ya maeneo muhimu ambayo sisi wadau wa sekta ya asasi za kiraia tunatarajia kuendelea kuboresha na kufanya kazi karibu zaidi na serikali hii kuhakikisha kwamba tunachangia katika mafanikio ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwanza, kuendelea kuchangia katika kukuza uchumi wa nchi kwa fedha zinazotumika katika miradi mbalimbali. Katika taarifa iliyotolewa kwa mfano ya asasi za kiraia katika wiki ya asasi za kiraia Novemba mwaka 2019, katika mashirika 16 yaliyofanyiwa utafiti yalionyesha kwamba yameingiza nchini shilingi bilioni 236 katika kipindi cha miaka mitatu tu 2016 18 kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali ya nchini. Haya ni mashirika 16 tu, lakini kwa sasa Tanzania tunakaribia mashirika 40,000. Sasa ukichukua hayo yote utaona kwamba ni kwa namna gani tunaweza kuwa na mchango mkubwa katika kuingiza fedha ambazo zinatumika katika miradi ya maendeleo. Pili, kuboresha utendaji kazi wa asasi za kiraia na hivyo kuongeza tija katika utoaji wa huduma mbalimbali. Kwa mfano, sisi wadau wa asasi za kiraia tutaendelea kusaidia katika kuongeza upatikanaji wa huduma ya afya, huduma ya maji, elimu na kadhalika. Tatu, tunategemea kuongeza miradi ya kibunifu na yenye tija kwa jamii na makundi mbalimbali kama vijana, watu wenye ulemavu, wanawake, watoto, wajane, wazee na makundi mengine yote. Kuongeza uwezo wa kifikra na kiuchumi miongoni mwa mwanajamii kupitia elimu na miradi mbalimbali ya kujenga uwezo itakayofanywa na wadau wa asasi za kiraia au itakayoendelezwa, kwa sababu ni vitu ambavyo wamekuwa wakifanya miaka yote. Kuchangia ongezeko la utawala bora katika taasisi za kiserikali kutokana na ufuatiliaji utakaoendelezwa utakaoendelea kufanywa na asasi za kiraia na wadau mbalimbali wa utawala bora na haki za binadamu. Sita, tunategemea kuchangia kutokomeza umaskini nchini kupitia miradi mbalimbali ya Azaki, kwamba mtafahamu miradi mingi sana inafanywa na asasi za kiraia nchi nzima, bara na visiwani. Saba, tunategemea kushirikiana na serikali kutoa huduma mbalimbali katika maeneo ya nchi yetu. Nane, tunategemea kuweka mikakati na serikali ya namna ya kutoa ajira kwa maelfu ya vijana Tanzania. Sekta ya Azaki imeajiri watu wengi sana na tunaendelea kuwa sehemu ya ajira katika taifa letu hili. Tisa, tunategemea kulinda katiba, haki za binadamu na utawala bora kwa kushirikiana na serikali yetu. 10, tunategemea kutoa msaada wa kisheria kwa wasiokuwa na uwezo wa kuweka mawakili. Kazi hizi zimekuwa zikifanywa miaka yote, kwa hiyo kazi hii itaendelea na kwa ubora zaidi. 11, tunategemea kuendelea kuwa walipa kodi wazuri hapa nchini. Asasi za kiraia zimekuwa zikilipa kodi na zitaendelea kulipa kodi katika awamu hii. 12, tunategemea kufanya kazi zetu kwa uwazi na weledi na kufuata miongozo yote iliyopo hapa Tanzania ambayo inasimamia asasi za kiraia. 13, tunategemea kuishauri serikali katika mambo ya msingi yanayohusu usimamizi wa sekta ya asasi za kiraia hapa nchini, ikiwemo kuweka mazingira wezeshi ili sekta ya asasi za kiraia iweze kukua na kustawi kama ambavyo imeelezwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 ilivyoahidi. Nadhani mkifungua kule kuna chapter nzima inazungumzia asasi za kiraia. 14, tunategemea kumshauri Mheshimiwa Rais pamoja na maserikali yake kuendelea kusimamia utumishi wa umma kwa ukakamavu mkubwa kama mlivyoona alivyoanza jana na kwa mujibu wa taratibu na misingi iliyopo ya kisheria. 15, tunategemea kuendelea kushauri kuwepo kwa maboresho ya sheria mbalimbali kandamizi ikiwemo namna bora ya kuimarisha utawala bora. 16, tunategemea kuendelea kuvishauri vyama vya siasa kuweka utaratibu wa kupata na kutambua uwakilishi bungeni wa asasi za kiraia.
Ikijumuisha mashirika ambayo sio ya kiserikali kama ambavyo Chama cha Mapinduzi kimefanya katika awamu zote, na sasa hivi tuna mwakilishi wetu ambao lakini amepitia Chama cha Mapinduzi. Ushauri wetu ni kwamba uwakilishi huu ukiwezekana uwe rasmi kupitia kwenye zile nafasi ambazo hazihitaji mtu kuwa na chama chochote kama zile nafasi 10 za rais na zingine. 17, tunategemea kuendelea kuishauri serikali na wadau mbalimbali kuhusu kuboresha usawa wa kijinsia katika nafasi mbalimbali za uongozi. La mwisho, tunategemea kuishauri viongozi wadau mbalimbali na wananchi kuhusu mambo muhimu yatakayoweza kuboresha amani ya taifa letu kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi. Hayo ndio mambo ambayo tumemwahidi Mheshimiwa Rais kwamba tutaendelea kufanya naye kwa pamoja.
Sasa tumezungumza mengi, lakini tuna imani kubwa na Mheshimiwa Rais mteule Mheshimiwa Samia Suluhu, na ni imani yetu kuwa kutokana na kazi kubwa aliyofanya Mheshimiwa Rais Samia katika nafasi mbalimbali alizoshika, ataendelea kutumia uzoefu wake na kwa kushirikiana na viongozi wengine walio chini yake katika kuhakikisha kuwa taifa letu linaendelea katika mwelekeo mzuri wa kimaendeleo ya kiuchumi, kisiasa na kijamii. Sambamba na hayo, ni matumaini yetu kuwa kadri ambavyo ratiba yake itaruhusu, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan atatupa fursa ya sisi kama wadau wa asasi za kiraia kukutana naye ili kupata dira yake ya maendeleo na vile vile kusikia kutoka kwetu kama asasi za kiraia na kujadiliana masuala mbalimbali ya kitaifa ikiwemo swala la katiba mpya na namna bora ya kuendeleza na kuimarisha mashirikiano kati ya asasi za kiraia na idara mbalimbali za serikali.